Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Aristote. Aristote bwana anaona ameamua tu kurudi kwenye chama lake bwana, Irene Uwoya amwache kwanza.
Nyumbani kama nyumbani. Amna kule Irene Uwoya lazima ahusike, sema tu asivyo Irene Uwoya amempumzisha kidogo asije akaonekana ama yakazuka tena mengine vitu kama vile.
Mwaliko lazima apewe yule.
Nani?
Irene Uwoya.
Akapewa. Akapewa kabisa na Mondi alimposti.
Wewe sema tu.
Wote wameshapewa, wote hao yani wote.
Aunty Ezekiel.
Antezeke sijaona lakini atakuwepo kwa sababu
Yeye anaonekana yuko busy sana na Baba Doruka. Watajinunulia tiketi.
watapewa wale. Wasije ile ni familia wa Feivani ampewa yani, ampewa naye pia.
Labda anapewa walio masingo tu eti. Wewe paka pewa? Lazima atapewa na Aunty Ezekiel.
Wote watapewa. Sio ndo familia, ndo familia. Na Aristote anasema kwamba hivi yeye amepewa VVIP. Yaani anasema kwamba hapa Diamond, hapa Zuchu, Irene Uwoya, Aristote. Yaani Irene lazima amtaje. Yaani lazima aweze akaacha kumtaja. Yaani kwamba
Hiyo mtamfunga.
yaani bora mniue, lakini yani kwa sababu kasema hapa Diamond Platnumz, Zuchu kwa pembeni, Irene hapa, Aristote, akaenjoy. Yani Irene anajua kama huyu hapa ni mtu ndio ukiona ni hata kama akajisahau, yani hata kama alikuwa hataki kumuongelea, anajikuta yuko mdomoni kwa sababu ni mtu ambaye ni wa muhimu, ni mtu ambaye kamsaidia baadhi ya vitu nini nini maisha ni kama ndio maana kamtaja naye moja kwa moja.
Yeah.
Irene Uwoya hapa nini? Aristote.
Jamani, hebu tuangalie hapo video sasa ambazo Aristote kaweza kuposti.
Jamani, mambo ni moto. Siku hazigandi. Dada kaja kuchukua kadi zake hapa. Dada, unachukua kadi ngapi? Kadi mbili. Wewe na nani hapa sasa?
Mi na mpenzi wangu mahaba ndindindi.
Sasa mbona inatakiwa mpenzi wako ndiye achukue? Kwa hiyo mpenzi wako umemfanya kama au mpenzi wako akaunti yake haisomi sana, haiko strong.
Ah, mpenzi wangu yuko namfanyia surprise.
Wewe ndio yani wewe ndio unamweka mjini, umeamua kuja kumchukulia kadi.
Namfanyia surprise. Vitu vingine sio lazima wanunue wanaume. Tunawafanyia surprise.
Eh?
Eh.
Kweli umejua kukomesha. Tukutane Mlimani City. Mama, nipe mshiko, nipe mshiko Aristote. Dada akachukua kadi zake ana jamani, kadi zipo kwa Aristote, kadi zipo kwa Aristote. Baadaye tusisumbuane mjini. Kadi zipo kwa Aristote. Dada, umeshonesha nguo?
Eh eh.
Eh?
Tutajuana, watajua wajui.
Usije Mlimani City kinyonge.
Ah.
Umeshonesha nguo? Eh?
Aristote utajua hujui.
Eh? Ndajua. Eh. Jamani, kumekucha, siku hazigandi, siku hazigandi. Tukutane Mlimani City. Kadi bado zipo kwa Aristote, zimebaki chache. Tusije tukasumbuana baadaye. Aristote, nitapata kadi Aristote, sitaki usumbufu. Zimebaki chache. Mimi mwenyewe nimeletewa kadi zangu hapa Aristote. Ah! Balaa, Diamond una balaa. Nasibu una balaa. Ah! I say Aristote. Eh? Ukiangalia hapa inaitwa VVVVVIP card. Maanake inaitwa na ka front page. Diamond huyu hapa, Zuchu huyu hapa, Irene Uwoya huyu hapa, ma five star wote wa mjini nipo front page. Bila kusahau Mrs. Aristote Kate. Mke wangu atakuwepo. Usipati, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Kwa nini ukose? Hey, hey. Tukutane Mlimani City Aristote, kadi zipo tayari, nimepokea kadi yangu. Asante sana WCB. Tukutane tarehe.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa kaja akasema kwamba yani nimnunulie kadi ya milioni 1 yeye ananihonga bei gani? Huyu mdada anaonekana amechukua kadi ya milioni 1.
Amna 100,000 hiyo.
Ya 100,000.
Hiyo 100,000 hiyo.
100,000 hii?
100,000 tu hiyo. Sio hata vile.
Milioni 1.
Hata zenyewe hazifiki ndugu yangu. Hizo kwa milioni 1 parefu. Hizo ni hizo hela inchi.
100,000.
Hizo hela ndogo tu hizo.
Anachukua kadi mbili.
200,000.
Sasa huyu hapa sasa hadi nimnunulie mpenzi wangu kadi ya milioni 1, yeye ananihonga bei gani?
Sasa hizo unajua.
Udangaji huo.
Yamna, unajua wanawake wengi wanaamini katika kupewa pesa na wanaume na sio wao kuwasaidia waume zao pesa na kuwapa hela za matumizi nini kula. Wanataka nini wao tu siku zote mfurahishwe nyie. Fanyeni hata siku moja mnawafurahisha wapenzi wenu. Acheni hizo jamani, ubahili sio mzuri.
Basi sio mzuri. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba jamani hiyo ni 100,000 sio milioni 1. Sasa kwamba mimi nilijua milioni 1 mwaya. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba unaharibu na wewe, kaa hapo ukiangalia bebi wake atajisikiaje sasa? Ashajiona huwezi pangilia vizuri maneno yako kuongea, na ukiona unakwaza watu basi punguza kuongea sana isee.
Aristote baada ya kusema kwamba mume wako hana pesa unamwezesha, eh?
Aristotle
Kwamba vipi au wewe ndio unamweka mjini.
Aristotle ni mjinga.
Okay, sasa unajua anaongea yes, anapiga tu story kama kawaida.
Surprise. Vitu vingine sio lazima wanunue wanaume. Tunawafanyia surprise.
Eh?
Eh.
Kweli umejua kukomesha. Tukutane Mlimani City. Mama nipe mshiko, nipe mshiko Aristote.
Aristotle. Aristotle. Huyu hapa ongeza kwamba Aristote amerogewa mdomo kuropoka ropoka hadi kujiharibia.
Nipe mshiko Aristote.
Yaani tafuta mganga akugeuze kwanza ujuage unaongeaga nini. Yaani unaharibu, wasikupe tena biashara. Hujui kwamba hatuji kununua ukiuza wewe ng'o. Inavyoonekana watu hawajapenda sana hiyo nani.
Ile kwamba mwanaume wako unamweka mjini.
Huyo sasa kwamba sisi tunaenda kununua, we baki na chuki zako.
Au kwanza ndo
Sasa hawana umoja wa Tanzania.
huyo kwanza ni timu wema.
Yaani
Alafu hapa anajitokeza watu ambao wa wasafi sasa, yani ni wasafi wanataka tiketi ziuzwe. Alafu wewe timu wema unajitokeza wasema sisi tunanunua. Ukuta hata wote unakuta wanasema sisi tunanunua, yuko Bukoba. Wewe sio kwamba siku nyingine hatuje kununua, yuko Tanga. Yaani unaona kabisa ni kwamba siwezi kwenda kwenye ndani.
Alafu sio Tanga mjini, ndani ndani.
Ndani kabisa kule, alafu nakwambia hatuji kununua siku nyingine ukipewa biashara. Tutakuja kununua, yuko Kigoma.
Akiweza pale twende shambani.
Tunaenda shambani sisi. Alafu nakwambia sisi, alafu mwingine yuko mpakani kule karibu na Burundi.
Nilikuwa naongea na watu wa Dar.
Watu wanadharau sana hao.
Wapi wa dada? Yuko Dar es Salaam huyu.
Kwa namwambia nimemchana. Unasikia kwamba leo nimemchamba Mange Kimambi, ukuta kule kwa comment kwa Zari the Boss Lady. Nimemchamba Mange Kimambi, ukuta alisema nimemchamba, ukuta ameandika wewe Mange Kimambi una hujielewi. Ndio anasema nimemchamba hivyo tu. Wako nchi ngumu sana.
Ila aliyegundua hii Instagram, Tanzania aliwagundulia wa Tanzania.
Nitakuja kufungiwa tukizidi matumizi vibaya. Na Ulaya nataka kufungiwa sije nini, bado wako wanafikiria fikiria, Mungu tusaidie isije kafungiwa. Kwa sisi kifungiwa hapa Facebook na Instagram maana yake itakuwa ni kazi sana. Tunarudi Twitter. Na Twitter kunaga umbea Twitter kunaga hata umbea kule, yani kule kuta tu serikali imetoa budget hii.
Ilikuwa ni kuchambana kule sasa.
Waziri wa nini ametoa nishati kwenye nini, sijui nini, yani migao ya serikali yafanyike hiki. Yani kulaga ni michongo tu ya kidunia. Uviko asili yaelekea kuisha. Yani hizo tu yani ziko kule. Hakuna sini Juma Lokole amwambia Zari hivi ni wachache.
Hii Mange Kimambi hata Twitter kule aga yupo eti.
Atakuwa na account lakini kule wagai. Kule si unajua ni wachache, yani kule waweza kufuatilia ngumu.
Zikishafungiwa zote watamfuata sasa huyo.
Watarudi kule. Atakuwa anapiga kwenye app yake. Hata yeye anaombea hata ifungiwe hata leo Insta. Nani Mange Kimambi anaombea hata ifungiwe leo ili kule kwenye app mjae, yani mjazai, mtalipa tu hela. Mtalipa pesa.
Alafu kenye ndo kanakuwa ka head.
Alafu kwenye ndo kanaandika yoyote tu kama jisikia. Hatari mno.
Basi hamna pa kutoa umbea.
Sasa dunia kuelekea hapa si
Nashangaa mwanangu Zari na anafungua app yake. Utashangaa.
hamna, ila Zari hawezi. Zari yani kitu ambacho akifanya Mange na afanye, anaona gani watanicheka yani. Siwezi hata kama natamani. Sema acha tu nivunge.
Huyu mwingine asema kwamba Aristote, usipoe, tushazoea na kicheko chako, tulikumisi kiasi fulani hivi. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba lilikuwa lishaanza kuharibu, unachowaza kwamba unachowaza ni kuwekwa mjini tu, pumbavu wewe. Kwa sababu kwamba yani huyu mwanaume bwana akiona hiyo clip aendi kwenye maaba ndindindi.
Jamani, kadi zipo kwa Aristote, kadi zipo kwa Aristote.
Aristote aliacha wake kuharibu huyu watu. Yaani hata unapokuwa nakusifia yani unakaza roho.
Yuko moto. Au ndio unayemweka mjini. Unajua of course hapo nakuwa mwanaume sema kwa mshikaji nini anamkomia, lakini hamna.
Anajiona.
Kamdada kamesema kwamba hamna, sio hivyo. Sometimes tunasaidiana.
Tunasaidiana.